Kwanza nashukuru mchezo umekwisha salama na kwa kweli nimekubali matokeo, timu imepoteza mchezo, lakini sina budi, itabidi nijipange kwa mchezo ujao unakuja ambao kucheza nyumbani tarehe 14 na Lipuli, ndio kazi iliyobakia. Huu mchezo wa kwanza kwangu mimi umeshaisha, ni waze mchezo mwingine. Lakini wapo naweza nikasema shida kwa kweli katika mchezo unabadilika, ni mchezo wa makosa. Kwa hivyo kwa upande wangu niseme leo defense imefanya makosa, tumeruhusu magoli ya kizembe yametuharimu. Na hicho kitu ambacho tulikizungumza toka kipindi cha kwanza, tukarejea tena kipindi cha pili, lakini unajua mchezo, wachezaji wana makosa madogo madogo ambayo yamesababisha timu kufungwa goli za kizembe mbili za mwisho.
Kwa mwalimu timu yako ilikuwa kucheza kama ilivyocheza kipindi cha kwanza, lakini ilikuwa na plan B ya au kuna plan B ya kutumia makosa ya timu nao
Tulikuwa tunafanya, lakini nadhani kutokana na hali ya matokeo itakuwa ndio kila mmoja atazungumza, lakini plan B tulikuwa nayo, tumewafahamisha vijana wacheze vipi na wamejaribu, lakini niseme tu mchezo kwa kweli leo wameweza kutudhibiti, hususan wale madefense wa Simba warefu, na tuliwaambia vijana chezeni zaidi chini, lakini kuna wakati wanalazimisha, imekuwa bahati mbaya. Sasa kwa kweli ni kitu ambacho kimetuharimu kwa sababu mbele mpira kuna wakati unakaa, kuna wakati haukai. Kwa hiyo wenzetu walikuwa wanatumia sana katika second ball kupokea na kuweza kufinish.
Unakiri kwamba timu yako ilikuwa ni dhaifu leo?
Sio dhaifu, sio dhaifu. Timu imecheza uzuri tu kwangu mimi. Sio dhaifu. Timu imecheza uzuri. Mpira wa mguu ni mpira wa makosa. Nirejee tena. Timu imefanya makosa, imetucost. Kwa hivyo so nikasema kuwa timu yangu dhaifu, hapana, sio dhaifu. Tumepambana, tuna kiwango cha ambacho tunakihitaji. Sema ni nafasi tu, tumepoteza nafasi kipindi cha kwanza, kipindi cha pili pia tumepata nafasi mbili tumetupa. Kwa hiyo nadhani na hizo pia zimechangia kwa mchezo zaidi kuwa mgumu kwa upande wetu. Mchezo wa kwanza ndio umeshaisha, nadhani sasa hivi tunawaza mchezo wa pili. Kwa hivyo tumefanya makosa mchezo wa leo, tunakwenda kujipanga mchezo ujao, tusirejee tena makosa, tuweze kuwin na imani tutapata matokeo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.